Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu juu ya mitume zilikuja kwao ili kuwafanya wao kuwa wito wa njia yao. Naomba nisome tena kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Alafu fungua na mimi kile kitabu cha Matendo sura ile ya 18, Matendo ya Mitume sura ya 18 ule mstari wa 5. Maandiko yanasema, hata Sila na Timotheo walipotelemka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akawashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo. Sasa unisikilize kwenye jambo hili la tatu, unisikilize, unielewe vizuri. Nachotaka kueleza hapa ni kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zilidhihirika kwao, na Roho Mtakatifu alikuja juu yao na kuwapa zile nguvu, kwa sababu Mungu alikuwa anataka awafanye mitume wao kuwa wito walioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono hivi kama tunaelewana. Ni kwamba Mungu alitaka kuwafanya mitume kuwa ndio wito, wani wao wawe ule wito. Sasa maandiko anasema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu. Alafu anasema nanyi mtakuwa mashahidi. Asemi tu kwamba nanyi mtakuwa mnashuhudia, lakini anasema nanyi mtakuwa ni mashahidi. Kwa hiyo anasema ya kwamba sasa hivi akina Petro, ni kweli mmesikia wito, ni kweli ndani yenu mna mawazo, lakini subirini Roho Mtakatifu aje juu yenu, alafu Roho Mtakatifu atawabadili ninyi kutoka kwenye hali mlizonazo mpaka mmekuwa ule wito. Kwa maana mitume walikuja na Mungu aliwaita ili washuhudie habari za Yesu, na kazi ya Roho Mtakatifu ilikuwa wao kuwabadili ili wawe kama vile wito wao jinsi ulivyo, ili wao wawe mashahidi. Unisikilize mtu wa Mungu, Mungu anachotaka akikuletea Roho Mtakatifu juu yako ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa kile kitu alichokuita kwacho. Mungu akiweka maono ndani yako, Roho Mtakatifu akija juu yako, hataki tu kwamba wewe unatekeleza maono, bali wewe ubadilike na kuwa ndio yale maono. Kuna mtu ananielewa? Yani, until you become your vision, you cannot accomplish fully your vision. Until you become your message, you cannot preach fully your message. Kwa hiyo Mungu anachokifanya ni kwamba ikiwa wewe unalo neno kwa ajili ya watu, ye Mungu anachokufanya wewe unakuwa ndio lile neno until you become that word, until you become that message. Nisikilize mtu wa Mungu, kila mmoja wetu, kila mtu mwenye maono anayo message ya kuletea ulimwengu. Iwe unatengeneza viatu, kwa sababu kwenye viatu vyako kuna message unayoletea ulimwengu. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufanya wewe kuwa ile message unayoipeleka, kwa sababu mtu yoyote asiyekuwa kile ambacho anakisema, asipokuwa kile ambacho anakileta kwa watu, hawezi kufanikiwa. Nisikilize, ikiwa unaleta bidhaa yako mpya, lazima upate muda wa kuitafakari biashara yako, wa kuitafakari bidhaa yako, mpaka wewe na bidhaa yako hakuna utengano, until you become your product. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakikisha ya kwamba, ndio maana unakuta kwamba wale wanaenda kwa ajili ya masoko, wengine wanashindwa. Kwa nini? Kwa sababu hata anavyoelezea unaweza ukatenganisha huyu na bidhaa yake ni tofauti. Ila kuna mmoja akitokea huwezi kumtenganisha yeye na bidhaa yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kilichotokea. Yaani amekuwa so glued kwenye ile product yake. Yaani amejiunganisha hapo kiasi kwamba yeye ni product yake. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, ukienda yani hapa tukitaja tu kwamba kuna Bill Gates, kila mtu yani anajua Bill Gates Microsoft. Yaani huwezi kumtenganisha Bill Gates na Microsoft. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama na biashara nyingine, lakini kuna mahali ambako alijitahidi kujiunga yeye ili awe ile ambacho Mungu alitamani awe kwenye maisha. Nisikilize mtu wa Mungu, huwezi ukaanza kuambia watu wawe watakatifu kwamba wewe usizini, wakati wewe tu mwenyewe hujakuwa kile unachokisema. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Nisikilize, huwezi ukaona imba unawaambia watu ya kwamba Mungu tunakuabudu ikiwa wewe kule sirini haujawa ule wimbo wako unaoimba. Ndio maana nawaambiaga watu kwamba matokeo makubwa yanakuwa mazuri pale ambapo kile unachokifanya is a testimony kwako. Yaani kwako ni ushuhuda. Sikiliza, unapoipeleka bidhaa yako kwa watu, uwe na uhakika kwamba wewe kwako ilikuletea matokeo. Unauza sabuni, kwako hiyo imeleta matokeo. Unapoenda ni kwa hakika wewe ndio ile sabuni, kiasi ambacho hakuna tofauti kati ya wewe na kile ambacho unakipeleka kwa watu. Watu wote tunaelewa message ambayo baba yetu mchungaji Kimora haiko nayo mara zote, kiasi ambacho ukimsema huwezi kumtenganisha na message yake, kwa sababu ameshakuwa ile message yake. Kuna watu ni viongozi kwenye yale wanayoyasimamia, huwezi ukawatenganisha wao na kile wanachokisimamia. Ila kuna watu kile wanachokisema ni tofauti na kile ambacho wanakisimamia. Kwa nini? Kwa sababu hawajawa kile walichotaka kupeleka mbele za watu. Mwambie jirani yako kuwa kile Mungu amekuita. Sio tu unawapelekea watu, kuwa kile ambacho Mungu amekuita. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono namna hii. Kuna mtu ananielewa? Mwambie jirani yako kwamba I'm becoming my vision. Hata kama hujui Kinyakyusa, mwambie I'm becoming my vision. Hata kama hujui Kinyakyusa, jamani, sema hivi, I'm becoming my vision. Sijasikia sauti za watu hapa. Mwambie jirani yako kwamba I'm becoming my vision. Sijasikia sauti za watu. Mwambie I'm becoming my vision. Mungu anataka utakapotoka wewe na vision yako hakutakuwa na tofauti, ndiko mafanikio yako yaliyokuweko. Na ndipo Mungu akasema nataka ninyi niwafanye kuwa mashahidi, sio tu mnanishuhudia, lakini ninyi ndio mashahidi. Ninyi na Yesu hakuna tofauti. Ndio maana Petro akiwa akipita watu wakasema, huyu si ndio Yesu mdogo au nini? Kwa sababu Yesu na wao ilikuwa ngumu kuwatenganisha. Kwani kwa sababu walishakuwa kama Yesu alivyokuwa. Ninakuombea ya kwamba wewe utakuwa kile Mungu alichokuita. Mwaka 2023 tutawadhihirishia kile Bwana ametufanya kwenye maisha yetu. Wale wanaomwamini Bwana, ningesikia makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Haleluya!